Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa dakika chache bila kupoteza muda, leo na title anasema wokovu ni uzuri kuliko uzuri unaweza kupatikana ndani ya chochote cha dunia. Wokovu ni uzuri kuliko uzuri unaoweza kupatikana kwenye chochote cha dunia. Wokovu ni raha, wokovu ni amani, wokovu ni furaha, wokovu ni pumziko la moyo, wokovu ni pumziko la mwili, wokovu ndio burudiko kuliko burudiko la pombe, wokovu ndio burudiko kuliko burudiko la mwanaume, wokovu ndio burudiko kuliko burudiko la fedha, wokovu ndio burudiko kuliko burudiko la magari, wokovu ndio raha kuliko kitu kingine chochote. Wokovu una raha kuliko kingine chochote. Wokovu una raha kuliko magari, wokovu una raha kuliko nyumba. Wokovu ndo burudiko la kweli, wokovu ndo uzuri wa kweli. Ukiupata wokovu unakuwa moyo wako unajisikia uzuri usiokuwa na kiasi. Ukiupata wokovu moyo wako unajisikia raha, raha ambayo haiwezi kupatikana kwenye chochote. Wokovu, wokovu, wokovu. Watu wanaacha nyumba kwa ajili ya wokovu. Watu wanaacha ndugu zao kwa ajili ya wokovu. Watu wanaacha vitu walivyo navyo kwa ajili ya raha, kwa ajili ya raha iliyo ndani ya wokovu, kwa sababu wokovu una raha kuliko chochote cha dunia. Wokovu ndo wenye raha kuliko chochote. Inasikitisha kwa wengine ambao unakuta hajauelewa wokovu sawa sawa. Unakuta anaacha wokovu kwa sababu ya mwanamke, unakuta anaacha wokovu kwa sababu ya mume wake ni mkali, unakuta anaacha wokovu kwa sababu labda mambo tu ni magumu. Ni kwa sababu anakuwa hajaonja ile ladha kamili ya wokovu. Lakini wokovu kabisa ambao utakubadili tabia, utakubadili mwenendo, utakubadili makundi yako, utakubadili maeneo ya kushinda, utabadili vitu ambavyo ulikuwa unapendelea kabla ya kupata wokovu. Wokovu utakaobadili staili ya maisha yako ndio wokovu wenye uzuri kuliko uzuri unaoweza kupatikana kwenye kingine chochote. Wokovu ni mzuri kuliko mwanaume wa aina yoyote. Wokovu ni mzuri kuliko mwanamke wa aina yoyote. Kumwabudu Mungu ndo kwenye raha kuliko kushinda mahali pengine popote. Usitoke machoni pa Mungu, kwa sababu machoni pa Mungu ndo penye raha kuliko mahali pengine popote. Mtu wa Mungu, bila kupoteza muda nisome katika kitabu cha Wafilipi, katika kitabu cha Wafilipi na hii sura ya 3, Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, ili nipate Kristo. Anasema kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi, kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi. Wokovu una uzuri usiokuwa na kiasi. Kipimo cha uzuri kilicho ndani ya wokovu hakiwezi kupimwa. Kiwango cha uzuri kilicho ndani ya wokovu hakiwezi kupimwa na mizani ya aina yoyote, hakiwezi kulinganishwa, hakiwezi kufananishwa. Wokovu ni mzuri, wokovu ni burudiko. Nitarudia mstari wa 8, nitarudia mstari wa 8 anasema kwamba naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Ya kwamba huyu Paulo aliacha uprofesa wake. Paulo alikuwa ni profesa. Huyo Paulo aliacha uprofesa katika stage ya Ufarisayo. Alikuwa ni Farisayo ambaye alisomea sana Ufarisayo, lakini anasema alihesabu mambo yote kuwa hasara. Heshima yote aliyokuwa nayo kama profesa alihesabu kuwa hasara, na akaona uprofesa ni kama mavi, ufarisayo ni kama mavi, kujua maandiko mengi ni kama mavi, kwa ajili ya huu wokovu, hili badiliko, amani, kuacha tabia chafu. Alihesabu cheo chake ni kama mavi kwa sababu ya uzuri. Wokovu ni uzuri kuliko uzuri wa kingine chochote. Wokovu, ibada, kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu katika roho na kweli, kuna raha kuliko kula chakula kitamu cha aina yoyote. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Danieli 1 anasema kwamba walikula mtama na maji, lakini walinawiri. Ni kwa sababu kilikuweko kitu kingine cha ziada, kilikuweko chakula kingine cha ziada ambacho kiliziba pengo la vyakula vya kifalme. Walikula mtama na maji, lakini walikuwa na kitu chenye raha kuliko chakula cha mfalme, kuliko divai, kuliko pilau na nyama, kuliko chakula special. Walikula mtama na maji, lakini walikuwa na chakula kingine cha ziada ambacho ni wokovu. Biblia inasema katika kitabu hapa, nisome katika kitabu cha Wakorinto, nisome katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi hiyo, turudi nyuma kidogo hapa niweze kumaliza. Nataka niongee dakika chache kwamba wokovu ni mtamu kuliko kingine chochote. Wokovu ni mtamu, wokovu una raha kuliko pesa kiwango chochote. Ibada, kumsifu Mungu. Hivi ninavyoongea nimetoka kumwabudu Mungu, nimetoka kuburudika mbele zake. Unaniona na kitambaa hiki nimejifunga, ni kwa sababu nimetoka mbele za raha, nimetoka kumwabudu Mungu mahali penye raha kuliko mahali pengine popote. Yaani unamwabudu Mungu na unajikuta unatoka kumwabudu Mungu, umetoka kumsifu Mungu, unajikuta una raha, una amani isiyoweza kuelezeka. Unaona kabisa, hebu nimeona kabisa kwa raha hii, kwa amani hii ninayotoka nayo kwenye ibada, ibada za kuomba sana, ibada za kusifu sana, ibada unamsifu Mungu, unaweka heshima yako chini, unagaragara chini, unamsifu Mungu, unaweka nguvu zako, ujana unaweka pembeni, unamwabudu Mungu kana kwamba sio kijana, unamwabudu Mungu kana kwamba huko peke yako jangwani, hauoni aibu. Ukitoka hapo kumwabudu Mungu unajisikia raha, unajisikia amani kuliko aliyotoka baa, kuliko aliyotoka benki. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza, katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 20, Biblia inasema kwamba kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa, vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, ikiwa kwa maisha yangu au kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hili jitu nasema kama nilivyokwisha kutazamia kwenye ibada, kwenye wokovu, sitaaibika kamwe, sitaaibika. Kwa sababu kwenye wokovu ndo kuna uzuri kuliko kwenye pesa. Kwenye pesa utaaibika, kwenye mke utaaibika, kwenye nyumba utaaibika, utaminywa na wachawi utaaibika, utaenda kwa mganga ambaye hana hata nyumba, ameenda kujenga mapolini huko, kakosa hela hata ya kununua kiwanja mjini ili awapate wengi, ameenda kujenga mapolini misituni mna kinyumba anaishi hakina hata umeme. Sasa wewe unaaibika pamoja na nyumba yako, unamfuata mganga porini mbali ambaye kashindwa maisha hapa mjini, kaenda porini. Sasa Paulo anasema kama nilivyokwisha kutazamia sana kwa ajili ya wokovu huu, nimetazamia kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote. Vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa kwenye mwili wangu, iwe kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, Kristo ataadhimishwa. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni raha, kuishi ni amani, kuishi ni furaha, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani nakufa nikiwa nina raha, nimesheheni mema. Nakufa nikiwa sipigi kelele, nakufa nikiwa nacheka. Kuishi na kufa ni faida. Yaani nakufa, achana na vile vifo ambavyo nakufa unapiga kelele, unakoroma. Unakoroma, wanakufunga na mikanda ile hospitalini, unakoroma. Hapana, hicho kufa sio faida. Kufa ni hasara, kwa sababu unakokwenda ni kubaya. Ukiona mtu wakati wa kufa kwake anakoroma, ujue pale anapiga kelele kwa sababu anakokwenda ni kubaya. Lakini kama unakwenda ni kwa Kristo, kama unakwenda ni kwa Kristo, basi unakufa kifo ambacho kabisa unaona ni kifo ambacho unawaaga watu wawili watatu, alafu unacheka. Unakufa ukiwa unacheka, watu wanakufunika kinywa, lakini unacheka. Unacheka tu mahali ulishakwenda kupumzika, mahali ulishakwenda kwa Baba, mahali kumwabudu zaidi, ukiwa unacheka. Mtu wa Mungu, wokovu ni raha kuliko kingine chochote. Niweze kumalizia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume hapo, wokovu ni raha kuliko chochote. Ibada, kumsifu Mungu katika roho na kweli.
Kuna raha kuliko kingine chochote. Kumsifu Mungu, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu. Acha kumwabudu Mungu kwa wanakoabudu ili wapate wachumba. Acha kumwabudu Mungu kwa wanakoabudu ili wapate utajiri. Acha kumwabudu Mungu kwa wanakoabudu kwa mitego yao. Yaani viongozi wanatega na waumini wamekwenda pale ili kutega. Huko mtaishia kutegana na magonjwa yatabaki pale pale, na kukosa amani kutabaki pale pale, kukosa raha kutabaki pale pale, huzuni itabaki pale pale, mateso yatabaki pale pale. Lakini kumwabudu Mungu nakoongelea ni kuabudu, unaenda mbele za Mungu, moyo umefunguka, umejiachilia. Kama anavyosema kwamba moyo wangu ni mweupe mbele zako Mungu. Heshima unaweka pembeni, ujana unaweka pembeni, ubinti unaweka pembeni, uzee, umama watoto, baba watoto unaweka pembeni. Wanasema Mungu, nilikuja, nilitoka, niliuchi, narudi kwako uchi vile vile. Kwa Mungu tunajishusha ili yeye atupandishe. Ndipo ilivyoandikwa katika Luka 18 ya kwamba ajishushaye atakwezwa na ajikwezaye atashushwa. Anayejishusha mbele za Mungu katika kumsifu huyo anakuwa na raha kuliko bosi yoyote, kuliko anayemwabudu Mungu kibosi bosi. Ukimwabudu Mungu kibosi bosi utatoka mkavu, lakini ukimwabudu Mungu kama muhitaji, ukimwabudu Mungu kama muhitaji, ukimwabudu Mungu kama muhitaji, hapo utatoka ukiwa umesheheni baraka nyingi sana. Utatoka ukiwa umesheheni neema nyingi, baraka kwa muda, lakini tunaendelea tuweze kulimaliza ili burudiko, niweze kuongea burudiko ili nimalizie katika andiko moja hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume hapa sura ya 3, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19, Biblia inasema kwamba tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, burudiko ambalo sitaweza kueleza. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Usije ukashtuka, mtumishi amejifunga nini tena kichwani? Hiki kitambaa nimejifunga ni kitambaa ambacho ni kweli mimi ni kweli kwa hatua nilizofikia sistahili kujifunga kitambaa kichafu kama hiki, sistahili, lakini kustahili kwangu naweka chini, Mungu ndo anayestahili. Yaani mimi mbele za Mungu ni mchafu, mbele za Mungu ni mchafu, sistahili. Ndio maana tunavaa hivi vitambaa ambavyo ni vichafu, havistahili kuvaliwa, lakini kwa ajili ya Mungu heshima zetu tunaweka pembeni, ujana wetu tunaweka pembeni. Yeye anasema, Yohana anasema kwamba imeni neema nyingi ya Kristo Yesu. Natamani we na raha, natamani we na raha sana. Nimejifunga kitambaa hiki lakini nina raha sana kuliko ambaye anamwabudu Mungu kibosi bosi, kitajiri tajiri, kiwenye hela wenye hela. Ukimwabudu Mungu kimwenye hela mwenye hela, utarudi vile mkavu vile vile, magonjwa atakuburuza, atakutesa vile vile. Mwabudu Mungu ni kama maskini, mwabudu Mungu ni kama uko jalalani, mwabudu Mungu ni kama yani wewe ukitoka hapo huna kwa kwenda, huna tumaini, huna ndugu, huna wazazi, huna pa kulaza kichwa. Mwabudu Mungu ni kama wewe yani ndo ukitoka hapo unaenda kufa. Mwabudu Mungu kama hautamwabudu tena. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Wokovu ndio wenye raha kuliko kitu kingine chochote. Wokovu ndio wenye raha kuliko kitu kingine chochote. Nina raha, nina raha, nina raha sana, nina raha sana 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 sana.